Unajiita kama mkutano by the way, yeah? Unajiita kama mkutano kidogo, unajiuliza maswali, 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 alafu baadaye unapata majibu, alafu unasema by the way, nimejifunza. Ya sasa when I begin, sianzi tena kwa nafasi ya kuweza kusema ni kuanza, nimejifunza kitu. Njia nne ambazo Mungu huwa anazitumia kumuinua mkombozi wa familia. Kuna mkombozi leo ni kama anakuwa anaguzia sana maisha ya familia, mtoto na kadhalika na kadhalika na kadhalika kwenye kipindi. Ndio maana kwa kwamba unaweza nipata kwenye bao chemsha, ama unipate kwenye chemsha bongo, ama chuma unaoa chuma, ama kwenye Marriage Mathematics. Mungu anatumia njia nne muhimu sana katika kuinua mkombozi wa familia. Na hizi njia anazitumia kwa njia yake. Inaweza kupitia ni kupitia elimu ama ujuzi. Unaweza kuwa Mungu anakupatia elimu, yaani ndio itakuwa sasa ndio unakuwa mkombozi wa familia. Anaweza tumia ujuzi, uko na ujuzi fulani ambao Mungu anaweza kutumia huo ujuzi kukuweza kukuset, ya, na unakuja kuwa baraka kwa watu ambao unakuwa mkombozi wa familia. Unakosa, usikue selfish ambapo unapata neema hiyo. Hiyo neema ni very very important sana, kwa sababu Mungu anakupatia hiyo neema ili unaweza kuja kuweza wasaidia wengine na wakapanda ngazi. Ya, kuna wengine kwamba namna hiyo Mungu anaweza tumia biashara. Unakuwa mtu wa kufanyisha biashara, alafu baadaye Mungu anakuinua kwenye ile biashara, alafu anakupatia nafasi, na that's how things work out. Mungu ana njia zake anazozitumia. Inaweza kupita ni kupitia cheo na nafasi. Umepata cheo na hicho cheo basi si vibaya kwamba kuna watu wawili watatu ambao wa familia ambao wana qualify, ya, unawaweka pale. Sio makosa kwa sababu wako na ile tajriba na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Mbona usiwapatie nafasi ya kufanya hiyo kazi? Ya, wana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Umeona kitu ndani yao ambao kinaweza kuwa cha utofauti, na wacha kukua selfish wakati ambapo umepata nafasi, umepata cheo, washirikishe na wengine kupitia kipaji. Kipaji chako hicho kinaweza kuwa ndo namna hiyo njia tu ya kuchomoka tu na kutoka. Ya, na hivyo ndio Mungu anafanya kazi yake. Ya, wengi wanatarajia kwamba vitu ambao wanaviomba viko mbinguni, viko chini hapa chini. Mungu amesha release hivyo vitu kwa watu. Watu wako na hivyo vitu, ni wewe tu namna hiyo kukaa na wao vizuri. Katika siku leo acha nikaende haraka haraka kutumia njia ya pili ambayo ni kupitia biashara. Kwenye eneo hili ni pale mtu anapoinuliwa na kupewa kibali cha kipekee na Mungu kufanikiwa katika anga ya biashara. Unafanikiwa kwenye ulingo wa biashara. Yaani Mungu amekupatia nafasi ya kuweza kuwa entrepreneur, mfanyabiashara mzuri. Na hapo ndipo unaweza kufanya familia inachomoka, familia, kijiji kinachomoka, ya unapata eneo linachomoka kwa sababu tu ya ile biashara. Ni kipaji, kibiashara ni kipawa, ni kipaji Mungu ameweka kwenye watu cha kipekee na kinaweza fanikisha ukoo mzima, familia nzima, taifa nzima, kipaji cha wanabiashara. Ya, nimesafiri katika anga ya Uganda. Wale ambao wanafanya biashara pale Uganda ni Waganda wale ambao sema kwamba najua kuna kabila la Waganda pale Uganda ambalo lina taswira ya Wakikuyu wa Kenya kwenye biashara. Yaani akili zao ni biashara biashara. Tanzania kuna Wakikuyu wa Tanzania pale ambao ni Wachaga. Biashara ni sehemu ya maisha yao. Hawataogopa kwenda kwenye taifa lingine kufanya biashara na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna watu ambao wanaweza kujifunza kutokana na wao na wakafanya vizuri zaidi. Yaani sio kwamba wanaweza kosa kujifunza, wanaweza jifunza kwa sababu ni kitu ambacho tu mtu anaamua kwamba mimi nataka nichukue barabara hii, na unapomwomba Mungu anakupatia. Lakini kuna watu ambao wamepewa kipaji cha kitu fulani, wana uwezo wa kukifanya pasipokuwa na tatizo. Mtu wa namna hii akiwa kwenye jamii, mara nyingi huwa anaanzia chini wakati kila mtu anamuona, na kisha anakuwa mkubwa. Anaanzia chini. Ile mind ya entrepreneur uanze ukiwa na vitu vingi. Unaanza ukiwa una chochote, umekaa kwenye mawe, unakaa hivi kwenye fomu, unafikiria kwenye mawe, kwenye jiwe, unacheza mchezo wa jua, unasongesha songesha ukiota jua, lakini kuna vitu ambavyo unavipangilia na unavifikiria. Yaani wewe unafikiria vitu vikubwa wakati ambapo watu wanaona kwamba hamna kitu. Unakaa ni mtu ambao unaanza chini. Yaani when you are an entrepreneur, you don't start ukiwa una kila kitu. No, at in a good office, no. You begin from nowhere and you weave, kama unashona.
Ya, unashona, umechukua uzi alafu unaanza kushona kitu ambacho hakipo, alafu baadaye unakitengeneza. Hivyo ndivyo ilivyo. Mtu wa namna hii mara nyingi huwa anaanzia chini wakati kila mtu anamuona, na kisha anakuwa mkubwa kwenye eneo lake la biashara, kiwango cha kuwa na tegemeo la kifedha katika ukoo au familia yake. Mara nyingi watu wa namna hii huwa wanakuwa wameonekana na kila mtu tangu akiwa wanaanza hadi wanapokuwa wakubwa kabisa, na wakiwa tegemeo la kutosha kwenye familia zao. Yaani wanamuona tu mtu anaanza anapiga pale randa, anachekelewa namna hiyo, kidogo kidogo ananunua kama kapawaso, anasonga. Kuna anaanza tu kwa kuuza kuni, anaanza tu kwa kuuza mkaa, anaanza tu kwa kuuza kidogo pale hivi viamri pole pole pale hivi, baadaye anasonga kwenye eneo fulani. An entrepreneur mindset, anakuwa na entrepreneur mindset kwa akili yake, anasonga akisonga. Mtu kama huyu ni muda tu kabla hajakuwa mtu wa kuweza kuwa na supermarket yake, kwa sababu anaanza kwa wale maana unaweza anza kwa kukoka koka tu mandazi, alafu baadaye kidogo unaanza akili inakuja bakery ya, na unaanza bakery yako namna hiyo na inasonga. People think that ambayo bakery zilianza zikiwa, sikiza stories za kwamba kwa mfano Equity ilianza tu namna hiyo kama kashirika tu maeneo ya Murang'a na ine, na baadaye sasa hivi inatikisa dunia ya. People start from nowhere na baadaye wanakuja wanafanya vitu vikubwa. Hii inaweza kutokea kwa sababu katika familia husika hakuna mtu yeyote ambaye amefanikiwa kuinuka kielimu ya, ama kiujuzi, ama badala yake, ama Mungu anamuinua kutumia njia hii ili kukwamua familia husika kutokana kwenye changamoto zao. Familia changamoto, asikudanganye mtu. Hata yule ambaye unamuona kwamba hana changamoto, kaa naye chini. Wamekuwa na changamoto nyingi sana, lakini wamezikabili. Hakuna changamoto ambayo huwa haijitokezi kwenye familia. Changamoto zipo na zitakuja kama hazijafika, zinapiga press up, lakini wamekabili changamoto, wakasema hizi haziwezi kutuangamiza, hizi tutazitoboa. Na kuna mkombozi weka kwa sababu ya hiyo familia, na anapofanya inavyohitajika anakuwa amekwamua familia. Na kuna watu ambao ni wakombozi wa familia, wamefanya familia nyingi zimeteseka kwa sababu ya kutofanya walichotengenezwa kukifanya hapa duniani. Waliletwe kwa sababu ya kuwa wakombozi wa familia, lakini hawajafanya hivyo. Ndio wamefanya familia nyingi zimekuwa mark time, zimekuwa mark time kwa sababu mkombozi amekataa kuchukua majukumu ya kuwa kiongozi wa kukomboa familia nzima. Na familia zimeteseka na zinazidi kuteseka kwa sababu mkombozi kazi. Kama wewe ni mkombozi wa familia yenu, unafanya nini kuona kwamba familia hiyo inajiondoa kwenye madhila ambayo shetani amewaweka ndani miaka mingi? Labda unaweza kuwa wewe uliitwa kuwa mfanyabiashara, uliitwa kwa njia moja ama nyingine kuwa na elimu na ujuzi fulani, uliitwa kwamba wewe utakuwa mfanyabiashara, uliitwa kuwa na cheo na nafasi, uliitwa kwa sababu ya kipato ambacho kinaweza kuwatoa kwenye ufukara ambao wanapitia ndani na mateso na madhila ambayo shetani anawagandamiza nayo kila wakati, lakini umekataa kuchukua majukumu hayo. Unafanya familia inazubaa kwenye safari yao ya kufikia Canaan. Na hilo ndio bao la asubuhi. Muda wangu nakimbia sana jamaa.